Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimebarikiwa, amen. Nimebarikiwa, amen.
Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024 ambapo Mungu ametupa neema ya kuwa na dhima inayotembea nayo kwa mwaka 2024 ya kwamba mwaka wa viwango na hususan viwango rohoni ambavyo vitakuja kuleta matokeo ya viwango kwenye uchumi. Kwa mwaka huu mpaka sasa hivi leo tarehe 6 leo.
Tarehe 5 leo.
Tarehe 5 mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 5.
Tarehe 6 kesho.
Nafikiri nimejifunza vitu vingi sana kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne ulioisha. Na namshukuru Mungu nimekuwa na progress ya ukuaji kwa kiwango kikubwa sana kwenye eneo langu la kiroho, na linanitengenezea mazingira mazuri ya kuamini kwamba future inakuwa very excited. Ambacho nimejifunza kikubwa sana ni msingi wa mambo yote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa kawaida huwa yanaanzia rohoni, na msingi wa mafanikio mengine yoyote ambayo yanatakiwa tuwe nayo kwanza yanaanza kwenye kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu vingine vinakuja kuwa vinazidishiwa. Kwa hiyo kama mwanadamu, kama mtu ambaye anaishi duniani, kwamba mimi ni kiumbe cha rohoni, natakiwa kwanza niwekeze kwenye asili yangu rohoni. Nikishakuwa vizuri rohoni, nafikiri mambo mengine yatamanifest mwilini vizuri sana. Nimejifunza pia kwenye swala la kazi, namshukuru Mungu nimekuwa mwaminifu nikifanya kazi, na baadhi ya watu wameona nafanya kazi, nimepata zawadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Pigeni makofi basi.
lakini kikubwa sana na cha msingi ambacho nimejifunza mpaka sasa hivi kwamba Mungu ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu. Mungu ameshajibu maombi yote ambayo tunamuomba, tuliyomuomba na tutakayomuomba. Ila kinachotufanya hatupokei au hatupati vile ambavyo tumemuomba ni kwa sababu hatuna imani ya kutosha kuomba. Ndio maana nikamshukuru Mungu pia wakati tunafika tukuombea tuombee imani zetu pia. Moja kati ya vitu vya msingi kwenye maisha ya utumishi, maisha ya Ukristo ni kuilinda na kuitunza imani yako. Na ndio maana Yesu pia alisema, je, atakaporudi ataikuta imani?
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo. Amen.
Amen. Na mwisho, kabla umeshika maiki hapo, kuna jambo ukiliogopa sana huwa linakupata.
Jambo ukiogopa sana wale linalokuta.
Ukiliogopa sana linakupata.
Nafikiri nashukuru Mungu Bwana hajatupa roho ya uoga.
Mimi nimesema tu.
Na sasa mimi nakujibu, sidhani, sijui mimi naogopa nini kwa kweli. Sina kitu ninachokiogopa.
Haya, haina shida.
Trust me.
Hauna kitu.
Hallelujah.
Tutaongea tu.